Ndugu waandishi wa habari, nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, mbona mko chini sana?
Kazi iendelee.
Hapo sawa, kazi itaendelea, lakini mkisema kazi iendelee, kazi haitaendelea. Niwashukuru sana kwa kuitikia mwito huu wa kuja kuzungumza na sisi. Bila shaka mliambiwa ni sababu gani kwamba nina kitu gani na baada ya hapo nitafanya nini. Nianze tu kwa wiki iliyopita, mmeona kwamba kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zikiendelea zikionyesha kwamba kuna matishio ya kiusalama, kuna vurugu. Ukisema civil unrest maana yake ni vurugu ndani ya nchi. Kwa hiyo baada ya haya kutokea, serikali ilianza kuyafanyia kazi, na serikali ni pana na kuna wadau mbalimbali. Kuna kutokana na hiyo taarifa iliyotolewa kwamba kuna vurugu, baadhi ya mashirika ya ndege, na niseme baadhi ya mashirika, ni shirika moja tu la KLM, waliamua kusimamisha ndege zao kwa maelezo kwamba kuna vurugu nchini Tanzania. Serikali ilichukulia hizi taarifa kwa uzito mkubwa sana, kwa sababu madhara yake ni mapana sana kwa uchumi wetu, lakini kijamii ndani na nje ya nchi. Kama mlivyoona, kwanza jeshi la polisi walitoa taarifa kuhakikishia umma kwamba nchi yetu ni salama. Lakini baada ya hapo, Wizara ya Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Mbarawa na alitoa taarifa ya umma kwa umma kuhakikishia kwamba anga letu ni salama, hakuna machafuko ndani ya nchi yetu. Na uzuri, ndege nyingine zote ziliendelea kufanya kazi isipokuwa tu hiyo ndege yao. Kwa hiyo baada ya haya tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Haya yalisaidia kuondoa ile taharuki iliyokuwepo. Lakini tuliona tusiishie hapo, tuwaite wenzetu wadau wa maendeleo na wenyewe tuweze kuzungumza nao. Kwa hiyo madhumuni ya kuwaita wadau wa maendeleo, kwa sababu hizi taarifa zilitapakaa ndani ya nchi lakini na nje ya nchi. Madhumuni, nimekutana nao asubuhi hii, tumezungumza vizuri kabisa. Cha kwanza ilikuwa ni kuhakikishia kwamba nchi yetu ni salama kabisa, hakuna matatizo ya kiusalama. Lakini la pili ilikuwa pia kuwashukuru wale wote ambao waliendelea na shughuli zao, kwa sababu kwa taharuki ile iliyotokea, balozi zote zingeweza kufunga, balozi zote zingeweza kuambia watu wao msije Tanzania, kuna machafuko, lakini waliendelea wote, wamekiri kwamba waliendelea kufanya kazi kama kawaida na waliweza kuwataarifu nchi zao na nchi zao ziliendelea kuja Tanzania. Kwa hiyo athari ikawa imepungua. Lakini kingine ambacho tulitaka tumezungumza ni kwamba kama nchi tunazo taratibu za kufanya mawasiliano ya aina yoyote ile. Kwa hiyo taratibu hizo zizingatiwe. Kwa hiyo kama unataka kutoa taarifa, basi mwenye nchi anatakiwa ajue ni kitu gani na taratibu hizo zifate ili kuepuka kutoa taarifa ambazo zinaweza kuleta taharuki. Na cha mwisho ilikuwa pia kuwahakikishia kwamba sisi tunathamini mchango wao, tunawathamini kwamba ni wadau wa maendeleo na tuko tayari kufanya nao kazi katika maeneo yote, na hata katika eneo la amani, usalama, bado tuko tayari kufanya nao kazi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo lazima mshirikiane. Unapoongelea peace and security, inabidi mshirikiane kwa sababu security inakwenda nje ya mipaka na kuna matukio yanaweza kutokea ambayo yakahatarisha usalama ambayo yanaweza kutokea nje ya mipaka yenu. Kwa hiyo kama hamjafanya kazi pamoja, unaweza kujikuta hata we kama nchi moja huwezi. Na yanaweza kwenda kwenye mipaka yao pia ndani ya nchi zao. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika maeneo ambayo tunahitaji kufanya kazi pamoja, tufanye kazi pamoja kwa kushirikiana, lakini katika njia zile ambazo pia tunahakikisha kwamba hatuleti taharuki katika nchi yetu na hatuleti taharuki katika nchi zao. Kwa hiyo hayo ndio mambo makubwa ambayo tumejadiliana, lakini sasa baada ya kuyasema haya, naomba tu niwahakikishie Watanzania wote na dunia nzima Kwamba Tanzania ni salama, hakuna matishio yasiyo ya kawaida na kwamba hakuna machafuko ndani ya nchi yetu. Tuko salama, shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Tumeendelea kupokea wageni na wao wametuhakikishia kwamba hata baada ya hizo taarifa zilizotolewa, wageni kutoka nchini kwao wameendelea kuja kwa sababu wanaamini na wanajua kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni salama kwa miaka yote, na kwamba endapo kuna tatizo lolote dunia inabadilika, wako tayari kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo Tanzania iko salama, watu waendelee kufanya shughuli zao, wageni waendelee kuja, watoto waendelee kwenda shule, watu waendelee kwenda mahospitali, kwenda makazini na kufanya kazi zao bila kuwa na wasiwasi wowote. Haya, naomba niishie hapo. Naam.
Asante, naitwa Deo Kaji Makomba, natoka shirika la utangazaji la Ujerumani, Radio Deutsche Welle. Mheshimiwa Waziri, nilitaka kujua, umezungumza kwamba taarifa zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii na hata kutaka kuleta taharuki kama hii taarifa ya hivi majuzi kwamba kuna vitisho vya kigaidi katika nchi ya Tanzania. Na nini kauli yako sasa kwa hizi taarifa ambazo zinakuwa zinatolewa bila hata serikali pengine kujua na hatimaye baadaye serikali kuja kutolea matamko kama haya ili kuweza kuondoa hiyo sintofahamu ya kuwavuruga wadau wa maendeleo wakiwemo mabalozi na vitu kama hivyo?
Kauli yangu labda nimesema hilo kwamba tumekubaliana, na kauli yangu ni kwamba amani, safety ni nini? Usalama wa nchi yoyote ni jukumu la nchi. Kwa hiyo nchi yoyote ina jukumu la kuhakikisha usalama wa raia wake, lakini na raia wa nchi yoyote ile ambao wako ndani ya nchi ile. Kwa hiyo hili ni jukumu la serikali. Na kwa sababu ni jukumu la serikali, yeyote yule kabla hajatoa matamshi kama hayo, analo jukumu la kushirikiana na serikali. Sio kwamba utaamua tu peke yako unaenda unatoa matamko, hapana, unashirikiana na serikali. Pengine ameona viashiria. Na ndio maana tunawaita ni wadau wa maendeleo. Na ndio maana tunawaita ni nchi ambazo tunashirikiana nazo. Na ndio maana tunaziita ni nchi marafiki. Kama umeona viashiria, njoo zungumza na serikali ili tuweze kwa pamoja kuona kwamba tunalitatuaje lile swala. Lakini hata kama tunataka kupa taarifa umma, tunaupa umma namna gani kwa njia ambayo haileti taharuki. Kwa sababu viashiria saa nyingine ni vya kufikirika. Kwa hiyo kila kitu kidogo utakachokiona ukatengeneza taharuki kwa umma, nchi haitakalika. Kwa hiyo tamko langu ni kwamba tufanye kazi kwa pamoja na tufuate taratibu tulizoziwekea, kwa sababu wote sisi tumesaini mkataba wa Geneva ambao unaonesha jinsi gani ya kushirikiana katika maeneo mbalimbali.
Mheshimiwa Waziri, kuna swali. Asante. Mimi naitwa Bulaya Moses, natokea Star TV. Pengine Mheshimiwa Waziri, tatizo ni nini? Kwa sababu taarifa kama hii si ngeni, zilishawahi kutoka huko nyuma. Kwa nini hawa watu wamekuwa wakiendelea kuvunja sheria za nchi kama ambavyo imetokea hivi sasa kwa kutowashirikisha nyinyi kama serikali?
Tatizo ni kwamba Tanzania ni nchi ya amani sana. Kwa hiyo nchi ikiwa ya amani sana, basi kuna watu wengine wanatamani kidogo kuona amani haipo. Lakini hilo sio jibu. Tatizo ni kwamba ni ubinadamu. Kwa hiyo wakati mwingine watu wanaona ngoja tupite njia hii, lakini siku zote katika mahusiano lazima muwekane sawa. Na hicho ndio kitu ambacho tumekifanya, kwamba lazima tukumbuke kwamba sisi ni wadau wa pamoja na kila nchi ni nchi ambayo ni huru, is a sovereign country. Kwa hiyo kama nchi ni huru ina taratibu zake na taratibu zifuatwe, lakini tunaposhirikiana kuna taratibu zifanywe. Sasa kwa swali lako kujibu ni kwa nini, itakuwa kwamba nina speculate kwamba mtu aliyotoa hiyo taarifa siwezi kujua alikuwa anawaza nini. Itakuwa kwamba na speculate, lakini njia pekee ni kwamba kinapotokea kitu ambacho sivyo kinavyotakiwa, lazima mrudishane kwenye mstari.
Kueleza umeeleza kama serikali kwamba taratibu zifuate, zikivunjwa.
Siamini kama zitavunjwa tena. Labda huko nyuma zilitokea, walitaarifiwa, lakini katika uhusiano wa kimataifa mnakwenda hatua kwa hatua. Kwa hiyo zilipotokea hizo taarifa, serikali haikukaa kimya.
Na zimetokea tena, tumechukua hizi hatua za kukaa pamoja na kukumbushana. Kwa hiyo kwamba itatokea tena sidhani, kwa sababu tumekubaliana kwa kauli moja kwamba tufanye kazi kwa pamoja. Wadau wote wa maendeleo wameshiriki katika mkutano huu. Tena wameshiriki kwa mabalozi wenyewe. Ni nchi chache sana ambazo zimewakilishwa. Kwa hiyo mabalozi zote, taasisi zote za kimataifa zimehudhuria mkutano.